Kwamba hiki kimekuja kwa sababu ya hiki. Lakini jambo jingine ulilolisema na nikaelewa ni kuhusu hii mikopo. Mwezeshaji, unafikiri ni kwa nini vijana au akina mama wanapata mikopo karibu na uchaguzi? Lakini sisi ambao tunakuwa karibu na vikundi, kwa sababu tunawakilisha watu wengi, ujumbe unaoambatana na ile mikopo nyinyi huwa mnausikiaje? Unaweza kuwa ujumbe baada ya mama kupewa ule mkopo, anaambiwa kiongozi fulani mitano tena. Hivyo ni viashiria vya rushwa. Lakini pia mimi sitaki kuamini kama serikali imeweka mifumo sahihi ya kupambana na rushwa. Tukitaka kwanza jambo hili liwe sawa, ili jambo la rushwa, ni lazima serikali yetu iweke mifumo ambayo inaonekana kwamba inaweza ikadhibiti rushwa.
Tunatarajia kuwa semina hii itatoa fursa ya kutafakari kwa pamoja, kubadilishana uzoefu na kujadili mikakati madhubuti ya kukabiliana na changamoto ya rushwa katika mchakato wa uchaguzi, changamoto ambayo kwa muda mrefu imeathiri kwa kiasi kikubwa misingi ya demokrasia, uongozi bora na maendeleo ya taifa yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa washiriki ni watu muhimu sana, hasa maafisa usafirishaji, waandishi wa habari, yaani wote mliopo hapa, kwa sababu mmebeba makundi makubwa nyuma yenu, ambapo nyinyi mkipata elimu hii na nyinyi mkaenda kuwaelimisha, tunaamini kwamba watu watapata elimu ya kutosha na vitendo vya rushwa vitapungua, lakini pia watashiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu tunaotarajia kufanya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025 wa wabunge, madiwani na rais. Jukumu la TAKUKURU ni kuimarisha utawala bora nchini. Na hata hivyo, kunapokuwa na vitendo vya rushwa, lengo la kuimarisha utawala bora hapa nchini haliwezi kufikiwa, na iwapo kutakuwa na rushwa, pia lengo la kuleta ustawi wa wananchi haliwezi kufikiwa iwapo vitendo vya rushwa vitatawala katika mchakato wa uchaguzi. Ni kwa nini lengo la kuleta ustawi wa wananchi haliwezi kufikiwa? Ni kwa sababu serikali inakuwa inaleta maendeleo, inapenda kuwaletea maendeleo wananchi. Kwa mfano, kuwapelekea huduma mbalimbali za miradi ya vituo vya afya, miradi ya ujenzi wa shule, miradi ya miundombinu ya maji na barabara. Sasa katika utekelezaji wa hiyo miradi, kunapokuwa na vitendo vya rushwa, hiyo miradi haiwezi kukamilika. Kwa hiyo hata hilo lengo la serikali la kuwaletea wananchi maendeleo haliwezi kufikiwa.
Ndugu zangu, wote tunatambua madhara ya rushwa ndani ya jamii yetu. Ni makubwa, si makubwa? Makubwa sana. Mimi mahali pengine nimefananisha rushwa kama ni kifo, ni uuaji. Kifo kimesababisha madhara makubwa sana ndani ya jamii yetu. Lakini ndio maana nimempongeza kamanda wa TAKUKURU wa mkoa kwa kufanya na kundi hili, kukutana na kundi hili, kwa sababu sisi ndio tunakutana na jamii kwa karibu sana. Kwa hiyo ni rahisi sana tunapokutana, elimu hii tutakayoipata hii hapa leo kutoka kwa wataalamu wetu, maanake kwamba tushirikiane nao bega kwa bega kwa ajili ya kutoa nini? Kutoa mafunzo. Tatolea mfano au kuhamasisha, kutoa elimu na madhara yake. Kwa mfano, labda dereva wa bodaboda au dereva bajaji, huko umebeba abiria pale, tunaenda kwenye kipindi cha uchaguzi, mtaanza kusema yule bwana ameandaa hela nyingi za nini? Za kuhonga. Kuhonga nani? Kuhonga watu fulani ili wampe kula. Yaani mambo yako hivi na hivi na hivi. Wewe pale upo unasikiliza hayo watu wanavyosema, na yule mwingine yule, yaani bwana yule amejipanga kweli kweli. Yaani safari hii, aise, sasa jukumu lako ni lipi pale kama afisa usafirishaji? Ndio maana tupo hapa.
Kundi la wafanyabiashara, anakuja mtu pale sasa, "Bwana, si unajua bwana, tuna uchaguzi mbele. Kwa hiyo bwana, mambo sasa hivi mambo bwana yalivyo, kwa hiyo lazima ujipange." Unaona kabisa anavyozungumzia ni habari za rushwa, kutoa rushwa. Jukumu lako pale wewe ni lipi? Jukumu lako kubwa wewe ni kutoa elimu utakayoipata hapa, utusaidie kumwambia madhara kwamba hili la kuiharibisha jamii, kwa sababu mtu anapokea shilingi 20,000 ili kusudi kwamba afanye maamuzi ambayo sio sahihi.